Kwani machangiliani mtoto kaolewa huyo? Mimi niko faragha hapa na mkwe wangu. Leo kweli. Wewe kaniongezea. Haya mkwe, umeniita faragha mkwe wangu.
Ndio baba mkwe.
Kwa hiyo inakuwaje?
Ni hivi. Tulia hivyo hivyo.
Kwani vipi jamani?
Sio kama ni vipi. Nasema lete hizo hela.
Unaniumiza. Sasa nimetoa mali jamani, unaniumiza lakini mkwe.
Nasema lete hizo hela baba mkwe.
Mama yangu nimeozesha jini. Oh shit. Hapa nimeozesha baba, mimi nampeleke sasa kidogo. Hiyo pata si yako ilegeza kidogo.
Nilegeze.
Baba hela zako hizi hapa. Sio kuchangia wenzako lakini tena.
Haya kuhusu.
Hii jamani. Hebu unaniuma lakini si nimekupa hela lakini.
Alafu sawa.
Niache basi.
Sikiliza mzee.
Oya wanangu, oya kinyonge ujue.
Ah, kinyonge.
Juzi kati hapa mimi nimeharibu ujue, naletiwa ukuda afu naambiwa maskani hii. Ujue mimi 49 ujue, namba ujue.
Ndio.
Mtaharibu.
Anazungumzia nini? Mimi simuelewi mbona? Unasema umeharibu, umeharibu kitu gani? Funguka watu tukuelewe. Unasema umeharibu haribu, mimi sijakusoma mpaka sasa hivi.
Oya mangosha mnayatoa wapi afu maskani yao ndo akuda wenyewe hao. Usilete pigo hizo, sisi tushaharibu ujue.
Oya babu, babu, babu.
Wewe utakumind ujue wewe. Wewe akausha utakumind wewe.
Namba, namba. Sikia namba, kausha, kausha. Hii maskani, au sio? Hii maskani, hii maskani tukaushe wanangu, tusikilizeni. Shida nini? Umeharibu nini baba? Umeharibu nini?
Mimi juzi kati kapitia boya hapo kati nimempiga. Nimempiga ngeta au sio nimeishi. Au sio? Nashangaa ile ukuda kibao kila ninapopita hapa yenyewe ujue mimi natafutwa ujue. Sio kama nimekuja hapa napenda ujue. Nimekaa geto siku 7 sijatoka, leo ndo nimetoka natafutwa.
Ah, kwa hiyo mwanangu unatuletea maskani kimavi, au sio?
Wewe unaogopa?
Huyu lazima atafutwe kwa sababu akipiga ngeta, akipiga mishindo yake anatumia peke yake.
Ai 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 ai, familia, familia.
Ah.
Hizo kila hatua.
Dua.
Kila hatua.
Dua.
Hizo. Hapo Ngosha nayo na
Family disaster.
Bora nini sasa nimekupa tano?
mambo mengi sana. Sawa bwana Ngosha.
Oya mwanangu, nakukubali kaa hapa.
Ehe. Haya ndio maneno. Mwanangu, nina hamu.
Nipange. Bora umekuja hapa na kana makolo tu kama hapa. Yametoka wapi haya?
Nisikilize basi mdogo wangu Gaga. Umesikia familia? Nina jambo langu nililokuja nalo leo.
Sikiliza majambo sasa.
Wewe majambo atatoa wapi huyo? Hana majambo yoyote, mjinga mtupu.
Ngosha, sikiliza majambo, sikiliza majambo. Ngoja tupe haya majambo.
Haya, lete majambo tuone kama na majambo yoyote ya maana.
Sikiza jambo.
Tupe hilo jambo mzee baba.
Tunakusikiliza kisauti.
Mwamba.
Alafu wewe Ngosha wewe. Usipende kunipanda kichwani, umekuja juzi tu hapa mjini ujue.
Bora umwambie wewe. Kwanza umuuza duka tu.
Achana naye.
Wewe mimi nilikotoka kule mimi ndo mjanja wa mtaani wewe, somo uza duka mimi.
Ngosha, ngosha.
Mwanangu tupe hilo jambo.
Mjanja mtahani.
Achana naye.
Wewe unaniambia nini wewe?
Umekutana na makolo huko.
Sikia, sikia una jambo lako.
Unauza duka.
Tuniambie, hebu tuambie kwanza hilo jambo. Tuambie hilo jambo.
Nivuruga udogo bwana.
Achana naye, anauza duka huyu.
Kausha, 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 kausha. Si maskani.
Mluga lugha sijui katoka wapi huyu.
Lugha lugha wapi?
Bwana sikilizeni wanangu wa faida.
Nakusikiliza.
Bwana kuna pisi moja nimekutana nayo jana.
Unaona sasa wanaongea mambo ya kijinga jinga.
Yani pisi.
Sasa ngoja kwanza, pisi hizo ni za nguo, pisi za vitabu, pisi za nini? Funguka vizuri.
Pesi.
Anajua huyu.
We.
Wewe Ngosha, ndio maana nakwambia wewe utabakia kuwa Ngosha. Sikiliza.
Wewe unajua nini?
Sasa mimi si ninauliza.
Sikiliza mwanangu Gaga.
Niambie mwanangu.
Wanangu, kuna pisi kali nimekutana naye siku ya jana.
Eh.
Katika kutembea kwangu kote sijawahi kukutana na pisi kali kama hiyo.
Yaani mtoto
Mtoto huyo mwanangu yupo English figure. Mtoto ana rangi ya mtume.
wa kwenye video.
Yukoje mrefu?
We, bwana, nipe tano. Nipe gwala mwanafamilia.
Kumbe hiyo pisi sijui pisi ni mwanamke.
Hiyo mtoto wa kike.
Sasa siuongee vizuri kama ni mtoto wa kike unaongea hapo nimekuelewa sasa.
Anamzungumzia mtoto wa mzee Mazunge.
Ehe, yule mzee mzange.
Eh, huyo huyo mzee.
Huyo yule mtoto mnamjua.
Huyo huyo.
Unamjua.
Mnamjua anakujaga pale dukani kwa brother, anakujaga kununua mazagazaga.
Sasa bwana kwa anapiga piga kelele.
Mtoto huyo ninamjua, ameona pazuri.
Ngosha naye umemwona eh?
Ninamjua vizuri.
Unamjua vizuri.
Oya.
Bwana, nipe tano.
Kwa hiyo unataka kufanyaje kwa mtoto wa watu?
Sio kufanyaje kwanza Ngosha tusameane bwana. Tulilumbana kidogo hapo awali.
Haina shida.
Achana naye, nipange tunafanyaje huyo mtoto?
Ndio wanaume.
Hapo sawa. Sikilizeni wanangu kwa faida. Mimi nataka nijiweke pale mazima.
Kama wewe unataka kuoa, hata mimi naoa. Mimi naoa kweli.
Ina maana anataka amchukue moja kwa moja.
Yaani anataka kumuoa.
Ndio maana yake.
Umeona nini unataka kuoa? Unataka udedi nini?
Kwa nini?
Wataka kuoa wewe?
Ndio.
Mgaigai. Mpaka kisauti, mkali mgaigai, mzwa vurugu, mzwa kupiga piga mangumi juzi kati wataka kuoa.
Ndugu zangu, maisha yanakwenda yanabadilika.
Umeona nini wewe?
Kweli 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 umekuwa.
Yaani ukisikia shetani amebadilika amekuwa malaika ndio leo.
Alafu Ngosha.
Naye maneno yake. Santemo anaongea maneno yenye pointi kweli.
Wewe sikiliza, sema habari ya kuoa, si michango hatuna. Si hatutoi mchango juu.
Mambo ya kutoa mchango hakuna.
Kama unataka kuoa unaoa mwenyewe kimpango wako, au sio?
Hali yenyewe ngumu hii, hamna
Hakuna cha mchango wa hera.
Hauna semaje?
mchango sasa hivi. Ndio na ukiangalia hali yenyewe ya mama hii, mama anaupiga mwingi.
Sasa je.
Yaani mimi mchango wangu nitakaotoa ni kwenda kuongea pale kwenye kituo cha bodaboda kwa Masera, tukachore pale kwenye harusi.
Hizo ngosha na akili mwanangu.
Umetoa.
Nawe mjanja.
Wewe mimi town kitambo tu. Nimetoka nyumbani nimeacha kuchunga ng'ombe kitambo sana nipo hapa.
Umeone.
Na miaka miwili mjini hapa.
Unauza duka.
Basi Ngosha umesikia?
Eh?
Eh bwana, nipe kwanza tano.
Nimetoa wazo zuri.
Umetoa wazo zuri sana siku ya leo.
Umeona?
Sasa
Kwanza tusameane leo, tulikorofishana kidogo.
Haina shida, nimeelewana tu.
huya mwanangu
Sasa sikiliza mwanangu. Nitampata wapi mshenga huyo?
mshenga mimi hapa nipo gaga wa mabonye, unamjua?
Nisimjue mdogo wangu. Aya.
Mimi hapa mshenga nipo chap kwa haraka.
Wewe tena.
Kwanza pale mimi napamudu na mazoea, nishe kufanya kazi pale.
Acha masiala.
Nishe kufanya kazi ndani mule ule mzee mimi namudu.
Kwa maana tutafanikiwa.
Yaani wewe lete mpunga nipeleke tufanye jambo. Serious, yani pale mimi utawala, yani ugaigai mwanzo mwisho.
Mdogo wangu, bila kuchelewa. Mi sio kama lopolopo tu. Sina ugaigai. Nasemaje? Sikutajii zawadi gani nitakupa mdogo wangu. Nisaidie kwa hilo.
Imeisha.
Utapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Imeisha.
Kwa hiyo unataka kwenda kwa mzee kuoa pale, unaenda na nguo hizo. Unaenda kutoa mahari na nguo hizo.
Naona mzee wewe kweli ngosha.
Ngosha sometime.
Hapa Dar es Salaam wewe.
Ngosha sometime unaongea maneno yenye pointi, sometime unabolonga. Ngosha wewe wa wapi?
Mimi si borongi, ukienda kutafuta sehemu jiko unaenda kwa pale na heshima zako. Sasa tunaondoka sasa hivi au tunafanya fanyaje? Sijaelewa.
Ndio maana yake.
Bila kuchelewa. Sikiliza ngosha. Kama utakuja uje, kama uje utajua mwenyewe.
Kwanza kuna ubwabwa, sio unakuja kuja tunashindia maandazi.
Ndio maana yake.
Wewe
Unasema wewe unasemaje?
Kuna ubwabwa ninauliza.
Ubwabwa upo dukani kwa uzi huko. Pumbavu.
Sasa mbona mnaniacha wewe, nataka mimi mpunga huo.
Tunachuana mwenzangu. Wewe una tachi na mimi nina tachi.
Sasa mume wangu, hii simu ulioninunulia macho matatu hivi hivi hivi, mimi naliweza wapi?
Mbona unaliweza wewe unalibeba mgongoni? Si una tachi tu hapo nje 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 nje, nimekupa simu yako na wewe uonekane wa maana. So mke wa Kingwendu anatumia kiswaswadu, kiswaswadu ye. Unafanya masiara nini? Hiyo original sasa hivi zinatangazwa hizo sasa hivi na duniani. Uliza shilingi ngapi? Na bei. Nimeona bwana mimi nitumie hii ya zamani, mimi nikuachie mpya. Yeah.
Haya.
Nakupenda mke wangu bwana, useme asante.
Odi, odi, odi.
Karibuni.
Odi mzee Mzange, odi.
Haya, asante mzee.
Karibu. Karibuni vijana.
Karibu, karibu.
Mbona
Haya, asante.
Karibu kijana, ingia, njoo,
wakaribishe
Karibuni wageni.
njoo, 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 haina shida, njoo.
njaa inauma. Nimeona piga milango.
Kaeni vijana.
Ana.
Jamani karibuni.
Sogea, sogea, sogea.
Asante sana.
Karibuni, karibuni vijana wangu, karibuni.
Haya, asante
Jamani,
Asante sana mzee
sana.
karibuni, karibuni wageni.
Mazongo, asante sana.
Asante sana mzee.
Asanteni sana.
Ana sura tofauti tofauti.
Shikamoo mzee.
Marahaba.
Shikamoo mzee.
Mama shikamoo.
Marahaba, marahaba
Marahaba.
Shikamoo mama.
wanangu. Marahaba wanangu, karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana vijana.
Asante sana mzee.
Asante.
Niko na mama yenu hapa tunajadiliana maisha.
Ndio.
Okay, haya, what happened, what your problem?
Sasa mzee Mzange, huu mguu wako.
Ndio.
Kijana wetu huyu hapa braza.
Ndio.
Braza yetu huyu. Anaishi sana ile kiugaigai. Sasa ameamua kutafuta mchumba. Au sio eh?
Amefanya la maana. Na kweli nani anazeeka zeeka hana kumbe mchumba huyo?
Hili tumemshawishi shawishi awe, maana anaweza kufa kihoro.
Sio kihoro, atakufa kibudu. Hana hata mtoto ndio umefanya la maana sana.
Sasa kijana wetu kaona jiko hapa kwako.
Umeona jiko tena?
Kaona binti hapa.
Wamemuona chetu, wamemuona chetu. Mwanetu na kumbe nani mwa nani?
Si ndio pisikari, si ndio amesema pisikari kwa mzangu kuna pisikari.
Kweli mwanangu pisikali, mwanangu kafanana na mamake pisikali, mwanangu kweli pisikali.
Ndio amesema.
Baba jiko umepata. Afadhali mwanetu hapa tena.
Ndio.
Ndio kwa hiyo.
Kijana mwenyewe anaoa huyu hapa.
Ah, ndio ndio.
Huyu hapa ndo kijana anataka kuoa.
Okay, sio mbaya. Ni sawa sawa. Yuko vizuri.
Sasa mzee wetu sisi bila kuchelewa.
Ndio.
Sisi tumejipanga. Tumekuja na mzigo huu hapa. Huu upo keshi, tumekadiria tu. Posa kila kitu tumekadiria huko.
Koko umenikadiria.
Tumekadiria wenyewe, sina bwana harusi. Muda mrefu hajaoa na hapa kashatuambia kapata kamuona piskali hapa.
Subiri kwanza niongezee kidogo manyama.
Ngosha.
Tumemchangia huyu bwana ili kuziokoa sabuni.
Kwa hizo tatu ziko huko.
Sasa mzee wangu usiseme tumekuzia mbuzi kwenye gunia, mzigo huu hapa.
Au sio?
Fungua tuone.
Ndio hivyo hivyo.
Hii yani ana mihela hiyo.
Bwana kweli wako vizuri. Jamani.
Leo kwetu.
Na maisha hela.
Nyota imewaka ya mwanetu, nyota imewaka.
Baba ongea. Hizi zote hizi.
Hiyo keshi.
Hizo keshi.
Kweli ongea ongea. Mimi bwana mimi sinaga ugaigai wala sinaga umbambamba. Unaelewa vizuri? Wengine anakuwa mbambamba ugaigai. Ona mwanangu atolewa kwa milioni 20, kwa milioni 100. Umeweka hela hela. Mie chochote kile kinachopatikana no problem. Kigure mulabu nyama. Kaongera mzalamu. Kigure mulabu nyama.
Nyama. Asante baba yetu.
Habari ndio hiyo.
Baba yetu asante.
Mama.
Hizi hela unipe mimi.
Nikupe wewe uweke. Wewe mwanamke anataka na hela. Akakwambia nani? Usipeleka kwenye vikoba huko haraka. Wewe nakana tu mwenyewe. Sasa vijana.
Chetu yupo.
Umuite Chetu.
Na mzee Mazonge kabla ya kumuita Chetu, ndani ya wiki 2 tunaleta nyingine kama hizo.
Chetu.
Kama hizo.
Baada ya wiki 2.
Baada ya wiki 2.
Huku.
Leo kwetu.
Wewe mwite Chetu.
Kwetu.
Mwite Chetu, mwite Chetu, mwite Chetu.
Chetu.
Mwite Chetu.
Njoo mwanangu.
Basi mchumba mmepata sawa?
Asante
Tumwite Chetu sasa.
Asante sana, asante
Chetu. Njoo mwanangu.
Wa Chetu. Chetu njoo mwanangu jichetue. Njoo mwanangu jichetue mihela hii. Njoo mwana wane. Kama karata.
Njoo kaa hapa mwanangu, kaa hapa.
Hii kweli kazi.
Yaani kama karata kiamu. Nipe dume, unanipa garasa. Ila kwa kweli.
Kweli pisikari.
Kafanana na mama yake. Ila kwa kweli.
Wewe usiseme habari zako za pisikari wewe.
Mwanangu, Chetu.
Abe.
Chetu mwanangu umepata bahati, sawa? Kama umepata bahati mihela hii, unaolewa mwanangu leo leo. Mchumba wako ni huyu hapo unayemuona. Umemuona mchumba wako?
Umemuona mchumba?
Umemuona mchumba wako?
Nimemuona.
Na mihela hii hapa mwanangu.
Ndio furahi sasa.
Tabasamu mwanangu, mwanangu umekaa kila mpaka mitishamba, what is this? Mwanangu, mmepata mchumba, mchumba ndio wewe mwanangu anaitwa Chetu.
Asante baba.
Au mwanangu unalonyongeza una la kusema mwanangu, una la kusema mwanangu. Maana mchumba ndiye huyu. Na mihela ndio hii mwanangu, mwana mihela baba.
Furahi basi.
Kafurahi. Ndiyo mama.
Lakini baba, sasa mwanaume mwenyewe mbona yuko hivi?
Ndiyo mwanangu. Yuko hivyo yukoje? Yukoje?
Si mweupe huyu mzuri tu.
Mbona kama muuni?
Muone? Wewe muone unadharau hizi nywele.
Ndiyo.
Nywele kila mtu anafuga rasta na kila mtu ana nywele. Usione hizi nywele ukamuona muone. Kila mtu nywele anazo.
Sawa sawa.
Mama yako nywele anazo.
Mimi nazo.
Na mimi nywele ninazo. Wewe mwenyewe mwanangu nywele unazo. Na huyu baba nywele anazo. Eti rasta.
Ni kweli kabisa.
Usione kusuka rasta ndo muone.
Lakini baba, sio kila kinachong'aa ni dhahabu.
Mkubali mwanangu. Kwa unamaanisha nini? Una maana gani?
Kwanza mimi nawadai watu wengi nimewatunza, nataka nilipwe fadhila zangu. Usini hapo sitaki
Ndo maana yake. Ni mwenyewe na masela tangu kina Kojani kina nani wanakuja pale kutunza kama kawaida. Na kina wewe una vipi wewe? Kubali. Oya, chukueni mchumba huyu hapo sasa muondoke sawa.
Sawa.
Piga kelele.
Mwanangu kubali. Mama nyanyuka.
Chukua mchumba wako ondoke.
Ngoja, samahani kidogo mama na baba. Tutoke kidogo faragha tuongee.
Haina shida baba. Neno la siri.
Neno la siri, tutoke faragha kidogo.
Atuongee faragha.
Yeah.
Baba umepata mtu sio na wasiwasi, mtu umepata huyu baba.
Ni kweli natambua.
Wala usio na usie pressure.
Natambua baba.
Basi sawa. Na changamka basi mtoto kaolewa.
Mulisema wawi.
Sheba.
Leo kaoa. Kuja kwa hapa kidogo kurekodi tu.
Sheba, nenda kakae kule mwanangu.
Njoo kae hapa.
Mlisema haolewi.
Mashemeji zako.
Mbona kaolewa?
Usiwaogope.
Mlisema haolewi.
Ushaolewa mwanangu. Maisha magumu.
Mbona kaolewa?
Mbona kaolewa?
Mlisema hampati. Mbona kampata? Mlisema hampati. Mbona kampata?
Mbona kampata?
Haya we. Mbona kampata? Haya we.
Shangilieni, shangilieni.
Mbona kampata?
Mtoto kaolewa.
Haya we. Mbona kampata?
Mimi niko faragha na mkwe wangu, mna shida gani?
Haya we.
Mbona kampata?
Mbona kampata? Alililililili.
Leo kwetu.
Leo kwetu leo.
Mwanangu, basi machangilieni mtoto kaolewa huyo.
Ndio baba mkwe.
Mimi niko faragha hapa na mkwe wangu.
Leo kwetu.
Ndio baba mkwe.
Kwenda kaniongezera. Haya mkwe, umeniita faragha mkwe wangu.
Ndio baba mkwe.
Kwa hiyo inakuwaje?
Ni hivi. Tulia hivyo hivyo.
Kwani vipi? Kwani vipi jamani?
Sio kama ni vipi. Nasema lete hizo hela.
Unaniumiza. Sasa nimetoa mali jamani, unaniumiza lakini mkwe.
Nasema lete hizo hela baba mkwe.
Mama yangu nimeozesha jini. Hapa nimeozesha baba, mimi namkuelekeza sasa kidogo. Hiyo pata si yako ilegeza kidogo.
Nilegeze.
Baba hela zako hizi hapa. So nimekuchangia wenzako lakini tena.
Haya kuhusu.
Hii jamani. Hebu unaniuma lakini si nimekupa hela lakini.
Alafu sawa.
Niache basi.
Sikiliza mzee.
Mpaka shingo inaniuma. Hapa nimeozesha jini.
Sasa sikiliza, swala la jandoni liishie jandoni.
Ndiye mwanangu hilo balaa hilo, hilo balaa hilo.
Swala la jandoni liishie jandoni, sawa?
Sawa, umeniumiza.
Tukifika kule kimya kimya.
Haya sawa.
Hebu tabasamu kidogo.
Tabasamu kidogo.
Oh no.
Hapo sawa. Na hii simu unanifaa.
Wewe. Sasa mimi ndio ofisi. Jamani, hata yako umechukua na simu nachukua. Ya basi nimeshinda.
Haya, twende. Tuondoke. Twende.
Jambazi. Jambazi. Manera zangu. Jikata tu sijui. Ubishi wangu tu, ubishi wangu.
Kabisa. Anagaidi kule.
Oya, mbona anachelewa?
Wanayapanga na baba mkwe, wanatengeneza mambo.
Au sio? Shangwe leo kwetu. Oya, tuondoke.
Oya, oya ndugu zangu. Bebeni shemeji yenu.
Sheba.
Oh, Sheba.
Mlisema hao ikawa.
Mume wangu.
Njoo mama mtu twende, njoo.
Tamba kama mama.
Bebe shemeji yako, bebe shemeji yako, bebe shemeji yako.
Oh, mume wangu tumekuza.
Bebe shemeji yako mgongoni.
Mfike salama. Wafike salama. Sasa mume wangu na wewe unalia nini mume?
Haya baba mkwe. Kweli.
Mume wangu unalia nini? Mtoto ameolewa, eh? Anaenda nyumbani kwake. Mwache aende, au ndo mazoea hayo?
Sasa mazoea mke wangu, kilichonikuta huko nyuma umekiona. Yule baba ameniita pembeni, njoo huku tupige faragha tuongee.
Ndio.
Kufika nyuma sikanipiga raba mwenzangu. Kaning'ang'ania raba bonge raba, namwambia baba utaniua niachie mpaka nasikia ushuzi unatoka.
Mume.
Haki ya Mungu nakwambia ukweli kabisa. Yaani Baraka chukua hela zote zile za nani zote, kachukua zile hela, kachukua na simu yangu. Yule baba kumbe mwizi kama alivyosema mtoto. Huyu mama mimi na sasa nayo baba huyu na minywele yake hii. Mimi nakutetea minywele ile mwenzangu, minywele kila mtu anazo nywele hata mimi ninazo, kumbe mwizi kweli. Kazi ipo.
Kwa hiyo mume wangu mwanetu hayuko mikono salama.
Ndio maana
Basi tusikubali tumpige kelele za wizi, tumpate.
sio
Tumwite mwizi.